Usalama kaunti ya Garissa zimetakiwa kuanza kufuatilia kuchipuka kwa semi za uchochezi kutoka kwa viongozi wa kisiasa na wenyeji wakati uchaguzi mkuu unapowadia. Kamati hizo vilevile zitachunguza kwa ukaribu mienendo ya baadhi ya vikundi vya vijana wanaotumika kuzua rabsha katika mikutano ya kisiasa na kutoa ripoti zao kwa vitengo vya usalama. Katika mkutano ulioandaliwa kutambua maeneo yenye utata wakati wa uchaguzi, Naibu Kamishna wa Garissa Bernard Ole Kipur alisema serikali imejiandaa vilivyo kupambana na wale watakaoleta vurugu wakati wa kampeni na siku ya uchaguzi.
Acha watu wakuwe na uchaguzi wa amani bila matatizo yoyote. Kila mtu ako huru kuchagua yule mtu anataka kuchagua, lakini politicians wasilete incitement, kwa sababu wakiincite mtu yoyote, of course sheria itachukua mkondo wake na watafunguliwa mashtaka.
Tutaomba Mungu na kuweka kila mkakati ya kuleta amani.
Tunaomba kwa hii election inakuja Kenya, sisi wamama tunasimamia na wazee wa Peace Committee wote mahali popote wako, tunataka usalama wa Kenya tushikilie mkono ya kulia, ili kiongozi wetu wakikuja, usalama wa Kenya tuhakikishe kura yetu inakuja, tumalize kwa upande wa usalama mzuri sana.
Na kila wakati sisi tunataka ujirani mwema, lakini saa hizi tunaelekea uchaguzi, tunataka tukae amani pande hii na pande yote.